Asalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Wola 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 pola beja rewind. Sikizeni nyinyi. I want to talk to the ladies. Tena sio tafadhali wala sio please. Sawa, nataka kuongea na nyinyi wanawake. Toxic feminism. Wengine wenu hamujui hata maana ya feminist ni nini ama maana ya hiyo feminism ni nini, but muko hapo mumejitweka, mumejiandaa, yani you have so much crap to talk about. Muko na ujinga mingi ya kuspread kwenye mitandao, muko na upambavu mwingi wa kuambia wasichana wadogo wadogo hapa nje. Kwa nini lakini? Kwa nini kila mahali ukipita, kila platform ukipita, utapata tu wanawake? There's this group of women that are so bitter, that are so hurt. I don't know who hurt them. I don't know who touched them. I don't know. But may you get healing. These women, when you come across them, they are so bitter, talking about men, talking about how men are bad, they are no men, sijui men are dogs, sijui their relationships, sijui were crap, sijui they were bad, sijui. Yani hakuna hata mwanamume mmoja amewahi kumfanyia uzuri kwa hii dunia, hata baba yake pia hakuna. Yani kila mwanamume ni mbaya tu. Yeye kila mwanamume akiona anataka kuangamiza. Yani yeye anataka tu kuangamiza. Na imagine hawa these same bitter women wanakuanga tu na nyege mbaya. Nyege mbaya nao wanakuanga nayo. Sasa niambie nani anawasubua? If these men are so bad. Unapata wanawake wanaongea venye sijui marriage zao zilikuwa crap. What are you trying to tell these other young ladies, young girls that are growing up right now? These 20-year-olds, 21-year-olds, 22-year-olds. Siongee na nyi wengine makuro, nyi wengine makuro wenye mumegonga ma 40 but bado mnaambia watu mko 25. I'm not talking to you. Siongei na nyinyi. Naongea na hao ma 20-year-olds wa kikweli, sio nyinyi. What do you think you're trying to tell these girls, these ladies, these young ladies that are growing up? That there's no hope, there's no love, there's nothing called marriage. Hivyo ndo mnajaribu kuambia. So wao wapite tu wakiuza na wakigawanya hiyo kitu kama Red Cross. Hivyo ndo mnataka wafanye ama what is your intention behind it? Unajua hii feminism imekuwa kutoka kitambo, miaka ya mababu na manyanya, but haijakuwa ikihimizwa design inahimizwa sasa hivi. Kwa nini inahimizwa? Kwa sababu sisi Waafrika chochote tukiambiwa na mzungu, that is it, that is the right path, that is the correct thing. Uko hapo unasema, oh, what a man can do a woman can do. No, not even once. You cannot do what a man can do. You cannot. Go and argue with your God. Don't argue with me. Go and argue with your God, not me. I didn't say it. But muna try kuuziwa hizi propaganda za kishetani, propaganda za kijinga. Na nyinyi munachukua hiyo just because of one experience, one experience that you had that was bad. Una try kuchukua hiyo experience unaivalisha, ni kama umeenda kwa mganga. Waganga, some of them ni watu tu wanaweza kuread mtu, your body language, your behavior, how you react to something. Mganga anakuja hapo anakwambia, oh, wewe unakuanga mgonjwa, tumbo yako inakuuma. Trust me you, hakuna binadamu tumbo haimumangi once a week. Either ni from kitu mbaya umekula, from maji chafu umekunywa, from anything. So unachukua, you're like, yeah, ni kweli tumbo iliniuma. So hizi propaganda mnaletewa, men ain't shit, men sijui nini, men are dogs, sijui men are what, men are what. Ungezaliwa wewe? Ungezaliwa wewe? Ungezaliwa? Ingekuwa mamako ako na hizo propaganda za kijinga kwa kichwa, wewe ungezaliwa? Haungezaliwa. Haungezaliwa. Sasa wewe ukianza kusikia maneno kama hiyo na ka failed relationship kako kamoja, ka failed marriage kako kamoja, basi unaona we it applies, this is me. That is being stupid.
That is being stupid. Ndio maana mi huambia kuna vitu vingine si lazima ukubaliane navyo. Mi sitakubaliana na ujinga. Kama ni ujinga ni ujinga. For me, I want a man to provide for me. Hata kama mi I'll hustle on my own, I'll have my own job, I'll do my own shit, yeah? I'll get my own money, but god damn it, I need to be taken care of. That's how I was brought up. Let's start there. I had a father that was there, that used to take care of me. So I know a man has to provide. A man has to protect me. If you can't provide for me, if you can't protect me, I can provide for myself. I can protect myself. Why the hell am I with you? Why the hell am I with you? I can get someone else who can provide for me, who can protect me, who can do all that shit a guy has to do. Lakini sasa nyinyi mwajifanya, oh, sijui what. That's being stupid. That's being stupid. Huo ni ujinga. Munadanganywa na mnadanganyika. Ati, oh, I can have my own table, sijui I can have my own nini. Who made that table, my friend? What do you bring on the table? I can bring sijui nini on the table. Who made the table? Before you and that man come and sit down on that table and see what you can bring on that table. Ask yourself. Kuna vitu tunafaa tujiulize, kuna vitu tunafaa tufikirie very deeply. Wewe uko hapo, uko let's say on a live video, on a live feed, you're preaching venye there are no men, venye men are dogs, venye your marriage ended sijui in what what, there are no men. Wewe mwenyewe hujawahi toka kijijini kwenu, kitongoji cha kwenu hujawahi kukitoka wewe. Huo mtaa wenu ulizaliwa hapo, ukakuwa hapo, ukasoma shule hapo, kama ni kwenda madrasa ulienda hapo, kama ni kwenda kanisa ulienda hapo, kama ni bwana ulipata bwana hapo next door, eh? Kama barabara ni hizo hizo. Where there are no men, where? Mnakaa mnadanganyana there are no men. Wanaume ni wengi. Hata ukiamua leo uanze tu hivi wanaume wanaume, hautawahi kuwamaliza. You will never finish. But wewe juu kila story chako kili happen kwa hiyo mtaa. Unajua zile movies zinaonesha sana sana movies za Kihindi zile za mashamba mashamba, msichana na mvulana wanakuwa hapo wanacheza hapo pamoja mpaka mwisho wanakuja wanapendana, wanaoana, sijui wanakufa pamoja. You know? Hujawahi hata kusafiri mwenzangu, hujawahi hata kutoka mtaani kwenu. Waja waambia watu karibu 100 ati hakuna wanaume. Are you not ashamed of yourself? Mpaka nasikia kichefuchefu mwenzenu. Are you not ashamed of yourself? Vitu vingine, unajua kuna vitu vingine nataka mu grow. I need you guys to grow. I wish when I was in my early 20s I had someone I could listen to, nipate ka idea like vitu gani nikiongea nitakuwa mpumbavu, vitu gani nikisema nitajiona mpumbavu. Hujawahi mwenzangu hata kutoka mtaani, wacha kupanda ndege ukasalimia pilot mtaani kwenu, hujawahi kutoka kwenda kuishi mtaa mwingine. Hata kwa mjombako hujawahi kwenda kuishi, hata kwa shangazi yako hujawahi kwenda kuishi, kwa anti yako hujawahi kwenda kuishi. Wewe unakuja kutuambia hakuna wanaume kabisa, kwa sababu wewe uliletwa kwenye hiyo hiyo bell, ukachagua mtumba yako kwenye hiyo bell, kisha umekuja hapa kutupreachia sisi nonsense. Don't preach nonsense. Just because you have a smartphone, don't preach nonsense at all. Don't. Don't. Marriage exists. Love does exist. Trust me. Trust me. Sio ati wewe uko sijui 18 years old umekimbilia bwana. What do you expect? 18 years old umetafuta bwana ako na 20 years old. Ewe ako na 20 years, ewe 20 years old. Haya, ndo hivyo mi ndio nishasema. Umeenda umetafuta bwana ako na 20 years. Muna expect kupelekana wapi? Where? Where exactly? I've been there, I've done that. I've been there, I've done that.
And thank God I had the chance, I had the courage to move from that small town I'm from. I had the fucking courage to move from that shitty place. Because mazee saa ingine I just look back and I'm thinking like, shit, the fuck was I thinking? Eh? Ah, kuna mabomboclaat wengine nawaangalia hivi wenye hata niliwahi kudate, niko zile za like, was I serious with life? Hey, shameless woman. Ushawahi kujisuta? Mi hujisuta sometimes. Mi huwa najisuta tu mwenyewe. So you need to burst the bubble. You need to grow. You need toka kwenye hiyo boksi, kisha uje utuambie hakuna wanaume. Wanaume ni wengi. But sasa ina depend na nyinyi mnataka wanaume gani? Mnataka wale wanaume ambao they already polished, eh? Polished men. Hey, ndo ile waambiwa unataka bwana mwenye Mercedes, unataka bwana mwenye Range Rover, uko na sura ya kukaa kwenye Mercedes mbele. It is the same shit. Wewe unataka jamaa ako polished, wewe mwenyewe kiraka uangaliliki. Wewe mwenyewe you have nothing to bring to the table. You want someone who's earning sijui 5 figures, sijui 6 figures. Umpate wapi mwenzangu? Umpate wewe mwenyewe ushawahi zishika 6 figures? Jiulize. Kuna vitu vingine tunafaa tujiulize before tukuje tuonekane wapumbavu kwenye mitandao. Sisi wanawake tunajidharaulisha. Sisi wanawake tunajidharaulisha vibaya sana. You need to marry up. Don't marry down. Lakini sisi, wacha tu nijiite sisi Waafrika as a whole. We feel like kwa sababu tumepewa propaganda za kijinga, we feel like when you're marrying up, then sijui utadharaulika. You know what marrying up is? Sio ati uende utafute bwana tajiri, no. Marrying up is looking for someone that can actually provide when you don't have. Ndo ile siku hata yeye akikosa, you can be there for him. But nyinyi, no, I'm okay, ati I'm happy single. No, you're not happy single, bitches. You're not happy single. Me, I've been there, I've done that shit. Kwa hivyo hamuniambii unafiki wenu mtapeleka mbele, not to me. Not to me. Mi nataka tu watu single kama watano wakuja wakae na mimi chini waniambie we are happy, we are single. Which happy? Ungekuwa happy single, usingetafuta bwana mtu kudate. I know the feeling, yule bwana wa mtu akikuja kwa nyumba venye huo unasikia raha. I know that ka feeling. Utaniambia? What do you have to tell me? I know that feeling. I've been there, I've done that. Me, I don't come here preaching wine and drinking vodka. Me, I preach wine, I drink wine for that day. Tomorrow, I preach vodka, I drink vodka. The other day, I preach mnazi, I drink mnazi. Na siku ya busaa, tunakunywa busaa. I don't preach something different kabisa. That's not me. Ati we are single. Kama uko single kweli, deal tu na kavibrator kako. Usitafute bwana mtu, usitafute boyfriend wa mtu. Don't. Wasi uko single, why are you sneaking around? You're happy. Why are you sneaking around? Those are the things I sit down and I try to think and I'm like, shit, I was actually not happy. Okay, I was happy at the fact that, ama by the fact that niko single, I have my freedom. Anytime I want to go out, I'll just get dressed, go out. Bwana mtu mi hawezi nipa rules. As a matter of fact, ataenda kunidrop penye nataka kuenda. So, but at the end of the day, the minute you've spent time with that someone's husband ama someone's boyfriend, na anatoka hivi, anaenda sasa home kwa bibi yake. Tell me how you guys feel, because I know how I used to feel. Since you're so happy, you're very happy. Wow. Me, I know how I used to feel. You tell me how you feel.
Sisi ni binadamu at the end of the day, tunataka kujifanya tuko na uzungu mwingi. Roho inaumanga, roho inauma. Acheni mchezo bwana, roho inauma, roho inauma, wacheni mchezo. Ah, mtaniambia nini mimi? Mtaniambia nini? Roho inauma bwana. We. Hey, wacheni niwaambie siri moja. Nyinyi mabibi wenye mabwana zenu kwa nyumba, tafadhalini hebu tulieni. Even these girls out here, they suffer. Msiwaone na midomo mirefu hapa wakija wakiwaambia, oh, sijui bwana yako sijui mbona anakuja kwako. Hiyo mdomo refu, ile time your husband is leaving that house, because in that house you will spend the 1 hour, 2 hours, tukimpa sana 3 hours, not even a whole night. Nyi mnajua after sex venye mtu huwa anataka tu, kama ni kupiga shower, kwa sisi wenye kupiga shower after sex, eh? Mtu anataka tu apige shower, alale tu na bebi wake hapo kwa kitanda, kama wamecuddle, wako na pillow talk. Sasa wewe jua una time, eh? Akiingia tu hivi bwana wa mtu, nyi ni mastori, maujinga, sijui manini manini, unajua ile kumprepare prepare. After sex tu hivi ndio bibi sasa, sijui Panadol, sijui hakuna kwa nyumba, sijui Calpol, sijui chakula ya dogi imeisha. For me nakuanga sana sana napiganga simu chakula ya dogi ama chakula ya makuku imeisha, ama we usahau kuleta maziwa na mkate ya kesho asubuhi, juu mi huku sioni kama nitabake kitu today. Hiyo simu ikipigwa hivi, those ancestors in their graves, they will turn. Tule tu ancestors tunajistretch. Ah, bwana hata akili sasa haiko. Bwana sasa ni kuvaavaa kwa wale ambao hawaogangi. Kuvaavaa sometime hata unaweza, nyi mabibi mko nyumbani, sometime unaweza nusa hiyo kitu kasikia kaharufu ka kondom, haki ya Mungu. Mi sitawadanganya. Unaweza nusa hiyo kitu hivi ukasikia tu harufu ya kondom, ukajua ehe, nilipiga at the right time, ehe, babaz. Njoo, kwani siku hizi you are made of rubber? You are made in a factory in China. Why do you smell like rubber, my friend? Sasa hiyo time hiyo simu imeingia, au ancestors wamegeuka geuka. Mjamaa si ndio huyo? Huyo mdemu mwenye mdomo, sijui kukwambia, sijui bwanako, sijui umfanyie nini, bwanako sijui asema wewe upiki, bwanako asema wewe sijui hujui kupanua miguu. Huyo dem, hiyo mdomo yake, ukiona huyo dem hiyo time, hey. Hata sijui niwape mfano gani, yani ukuwa mnyonge, yani inauma, inauma, inauma. Sometimes unajisikia umuulize wewe, kwani lazima uende ukapeleke hiyo, si utumane? But huwezi, si wewe wataka freedom, si you want to be single and happy, vumilia mami. So ni vitu kama hizi tuna direct our young girls. Me, I'm a mother of girls. Tuna direct our young girls to shitty things like this. I wouldn't want my daughter to feel like shit. Siwezi taka. Siwezi taka. If only I had someone to tell me the reality, it's not worth it. It's not worth it. Isingewahi. But unaona, my mistakes, it's like a map. Nyinyi ndio mnaanza sahihi kutafuta kwenda kupanda Mount Kilimanjaro. Me, I already have the map. So I'm just showing you map ni hivi na hivi, don't. Hapo napo sipo. Eh? Uko hapo una preach sijui hakuna relationship, hakuna love, hakuna sijui nini nini. I've been there, I've been in relationships. Eh? I've been in a marriage before. It didn't work out, it didn't work out. So ilikuwa nikae nikuwe bitter. Niambie venye watu wasioleke. Msioleke, aki si unaona mimi niliachwa. Usioleke, si unaona mimi relationship yangu. For who?
One window ikiclose, another door opens, my friends. Me, maisha inasonga bwana, unaoga unarudi soko. But wewe you're there, uko bitter to an extent, hata mwanamume akikuangalia, the things that are coming out of your mouth, mwanamume ako like zile za like, eish, hii ni nini? What is this? Men don't like that bullshit. Hey. Wanaume, for men it's about ego. Sisi wanawake hatunanga ego. We are shameless human beings, sisi wanawake. But for men, men have ego. Men want their egos massaged. Me, I can do my shit. I can change a bulb. I don't know, I can change a fucking tire. I can do shit. I can fix pipes. I can do shit. But when my hub is in the house, honey, I'm not doing that shit. Panda, change bulb. So he's always asking me, nikiwa siko sijui nakuja napata umeset TV, sijui napata umefanya nini, umechange sijui fridge, umeivuta huku, umepeleka. Wakati niko kwa nyumba mi siwezi pumzika. I'm like, yeah, you're the man. Ukiwa kwa nyumba you're the man. Kama hauko, I'll do shit for myself. So men want to feel like men. Hata kama wata complain wakikufanyia, but they want to feel like men. Sasa wewe uko hapo unajifanya sasa wewe ndio mwanamume. Deka mama, we mwanamke deka. Ukipandwa unalegea, macho unayaregeza. Deka mama mbele ya mwanamume. Haya mambo ya wazungu, sijui feminist, sijui strong woman. No, I'm not a strong woman. I'm not a strong woman. Mi nimetoka Wakanda mimi. I'm not a strong woman. I need a man to take care of me. I need a man to treat me like a child, like I'm something fragile. That's what I need, because I'm a woman. At the end of the day, eh? Mimi niliumbwa kutoka kwake. Yaani udongo wake ulitengenezwa, kisha mimi ukanyafuliwa udongo wake kidogo nikatengenezwa mimi. Nigga, you're gonna take care of me. Mi sijali. Hizo mambo zenu za feminism, kaeni nazo. Me, I'm a feminist, but vitu zingine me, I disagree. I disagree. Me, I will cry. Me, I will cry in front of a man. And I can fucking fuck a man up. When it gets to the time, I can fuck a fucking man up. But when I have to be vulnerable, I'll be vulnerable. But wewe mwanamke umekita mwenyewe, hata hujawahi kutoka kwenu. Hata pilot nyinyi ndio wale huwa nawaambia. Hujawahi ambia pilot thanks for the safe landing. Hujawahi mwenzangu. Uko hapa atuambia sisi hakuna wanaume. Wanaume ni wengi, wanaume ni wengi. Acheni kudanganyana. Ati mtaa mmoja mwachukuliana mabwana, huyu alala bwanake huyu, huyu alala bwanake huyu, huyu alala bwana. Mmoja akiwa na ukimwi mwafa mtaa mzima, tuja kuazika mtaa mzima, utasema kumeingia Ebola. Kumbe ni ukimwi mwenzangu. Kumbe ni mmoja kalala na mwingine, mwingine kalala, kwa kuwa hakuna mabwana. Toka mama, explore the world. Wanaume ni wengi, huwezi kuwamaliza. Ati oh, imewekwa kidini wanawake wanne kwa sababu wanawake tuko wengi kuliko wanaume. Mama, nikuulize, kuanzia uzaliwe, usome skuli, usome madrasa, uende kama ni kanisa, uende Sunday school. Yani all those men that come into your head, your classmates, your schoolmates, ukiwaandika chini unakumbuka kama wangapi wewe? Wale unaokumbuka wewe wafika 100? Hawafiki 100. Kwa hivyo hakuna sababu ya wewe kusema there are no men. Hakuna sababu ya wewe kwenda kuvunja nyumba ya watu wenyewe wameoana, wako kwa ndoa yao, kisa there are no men, kisa ati women are more. Sijui who counted these women? Who said women are more? Eh? Munajishukisha thamani yenu as women mpaka men sasa wamekuwa wameichukua hiyo ati sheria ni wanne. Wapata mwanamume laja kuambia sheria ni wanne. Baba, nyumba ya kwanza yenyewe huwezi providea watoto. Bibi mwenyewe nguo mpya hajavaa kuanzia zile za harusi alipewa. Waja kuniambia mimi sheria wanne. Wewe wajua sheria kweli? Wewe wajua sheria kweli? Waja kuniambia mimi sheria ni wanne. Wajua sheria kweli? Hujui sheria. Hujui sheria. Eh? Kula yenyewe familia yako kama kula futari kila siku ni Ramadhani kwako, watu wala jioni mpaka jioni. Waja kutuambia sisi sheria wanne. Unawazimu wewe.
Una wazimu wewe, hukuniokota mtini mimi. Hukuniokota mtini wala hukunipata Tsavo nafukuzwa na simba. Hey, wewe chezea. That is being a feminist. Standing for your rights but not spreading toxicity. Sijui toxicity. That is not being a feminist. You mna spread tu ujinga, mna spread bitterness just because someone hurt you. If one person hurt you, get you another person. And if that other person hurts you too, chana naye, tafuta mwingine. Na huyo pia tafuta mwingine. Yani ukipata mwanamume mwambie kabisa, wewe ni mwingine wa kunifikisha kwa mwingine tu. Eh? You are a means to an end, my friend. Sio unajifanya desperate kwa mwanamume mpaka mwanamume anakudharau. Ah, kwenda huko wewe. Yangu ni hayo kwa leo. Kama umeipenda, like, share, subscribe na muache kuspread bitterness. Tuna watoto wa kike that want to grow up with love. Wanataka wajue love ni nini, wanataka wa experience marriage. Marriage is there, love is there. I know young people that have been married for 8, 10 years, 15 years, and I can prove it to you. Eh? Kwa hivyo acheni kuspread ujinga bwana. Wewe ulitafuta bwana ambaye sie sijui nini, sasa umebakia waambia watu men are dogs, men are dogs. Get your own dog and make sure it's a pure breed. Eh? Kwa sababu nyinyi mnaenda mnatafuta magiria mashepherd huko nje, alafu mnakuja hapa mna expect giria mashepherd afanye kazi ya German Shepherd. Haiwezekani. Kama men are dogs, get yourself a pure breed, eh? Train that pure breed uone kama loyalty will come. Ama mwanzo, I don't know who came up with this men are dogs. Fuck you, whoever came up with this line. Because we don't deserve dogs. We human beings don't deserve dogs. Dogs are the most loyal animals. Kisha nyinyi mnachukua wanaume mnawafananisha na dogs. Akili zenu haziko sawa. Punguzeni bangi. Punguzeni bangi.